Right now once again, Fredy Mastory imerudi tena on the air. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa ambaye tayari umekwisha subscribe Fredy Mastory kuweza kupata update zote za hapa town pamoja na nje ya Tanzania. Bwana basi kama basi ulikuwa ufahamu siku ya leo ilikuwa ni siku ya maazimisho ya mwaka mmoja tangia basi marehemu Rais John Pombe, Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, kwa leo hii wameweza kukamilisha siku 360, yani mwaka mmoja toka aweze kufariki. Sasa leo hii walikuwa wanaadhimisha siku hii hapo basi msanii Harmonize ameweza kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii baada ya kuweza kumlilia na kuweza kumkumbuka kwa yale mazuri ambayo aliweza kumfanyia msanii Harmonize. Fahamike Harmonize kipindi hayati Magufuli bado hajaweza kufariki, alitokea kumpongeza sana na ngoma yake ambayo aliweza kutoa remix ambayo ina kwa jina la Magufuli, ambayo alikuwa akimsifia Magufuli. Sasa ngoma ile pale John Pombe Magufuli aliweza kumpongeza sana. Sasa kitendo kile pale aliweza kumpatia zawadi msanii Harmonize. Sasa siku ya leo katika maadhimisho msanii Harmonize ameweza kulipa fadhila ama tuseme kumkumbuka, ni kitendo ambacho basi aliweza kumfanyia mwaka mmoja kabla ya kuweza kufariki. Pia Watanzania wengi leo hii walikuwa na wenyewe wanaadhimisha, akiwemo Rais Mama Samia Suluhu kule mkoani Geita. Sasa leo hii ilikuwa ni siku ambayo watu wengi sana leo hii wamekuwa ni siku yao kumbukumbu muhimu baada ya yale mazuri ambayo aliweza kuyaonesha Mheshimiwa Rais hayati John Pombe Magufuli baada ya kuweza kumaliza mwaka mmoja. Ifahamike maadhimisho hapo yameweza kufanyika kule Chato mkoani Geita, ambapo basi nazungumzia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mama Samia Suluhu walikuwepo kule wakiongoza maombolezo haya hapo baada ya kuweza kumaliza mwaka mmoja baada ya mauti wake. Sasa kumekuwa na mitandao mengi ya kijamii ikiweza kumpost sana ikiwemo Instagram, Facebook, Twitter pamoja na Snapchat pamoja na mitandao yote kuhusiana basi na sakata hili hapa, ili basi kuweza kuomboleza ama kuweza kukumbuka kumbukumbu zake ambazo basi aliweza kuzifanya, ikiwemo yale mazuri ambayo aliweza kufanyia nchi ya Tanzania, ikiwemo kuweza kuboresha miundombinu ikiwemo barabara, viwanda pamoja na ndege ambazo aliweza kununua. Sasa siku ya leo kumekuwa na wasanii baadhi ambao wameweza kuweza kumposti katika mitandao ya kijamii, inazungumzia sana sana Instagram, wakimpongeza kwa yale mambo ambayo aliweza kuyafanya, lakini wakiweka kumbukumbu zao na kuweza kumtakia maisha marefu kule ambapo alipo, basi Mwenyezi Mungu aweze kuilaza mahali pema peponi roho yake. Sasa siku ya leo Watanzania wengi sana wameweza kuzivuta kumbukumbu zake Mheshimiwa Rais kutokana basi na mambo ambayo aliweza kuyafanya na kuweza kuwafikisha mbali sana, wengi wao wakimpongeza, wengi wao wakimkumbuka. Na kumbuka kusubscribe kwa taarifa nyingi ambazo utakuwa unazipata.